Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu mnaofuatilia darsa zetu hizi adhim, leo tunaiangalia sababu ya saba inayopelekea alam asfalil batni, inayopelekea maumivu makali mno chini ya tumbo. Na hii sababu ya saba ni katika zile moja ya sababu 19. Tulisema maumivu ya chini ya tumbo kuna takriban sababu 19, na leo tunaingia sababu ya saba ambayo ni kuruhatul maida, ni vidonda vya tumbo, wa kuthratul azza, na wingi ama kujaa kwa gesi katika tumbo. Basi hii ni moja katika sababu ambazo pia hupelekea alam asfalil batni, kupatikana maumivu makali mno chini ya tumbo. Sasa utakapojigundua kuwa una vidonda vya tumbo au kathratul azza au wingi wa gesi katika tumbo lako, kwa mujibu wa Qur'an na maelekezo yaliyofasaha, ndugu yangu, hivyo ukijiona upo katika mashakil kama haya, fanya jitihada za maksudi ili uweze kutoka katika tatizo hili zito. Kwanza upate kitu kinachoitwa zatari. Huu ni mkusanyiko wa vijimajani vidogo vidogo. Upate hii zatari, kisha utaichemsha vyema kama unavyochemsha chai, kisha utakunywa asubuhi kila siku takriban kwa muda wa masiku 14, bimaana wiki mbili. Kama utafata utaratibu huu, basi wallahi wabillahi, dawa hii ina nafasi kubwa ya kukuondolea gesi na athari zinazotokana na kuruhatul maida na vidonda vya tumbo, wa kuthratul azza, na ule wingi wa kukithiri kwa gesi katika tumbo lako. Kama utafata vyema utaratibu huu, basi utaondoa kabisa tatizo hili la kuruhatul maida wa kathratul azza. Utaondoa tatizo la vidonda vya tumbo na kukithiri kwa gesi katika tumbo. Haya ni matatizo ambayo leo yamekuwa yakiwasibu mno watu wengi katika maisha yetu na jamii inayotuzunguka. Sasa fata vizuri utaratibu huu, na ni utaratibu uliokuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'an al-Karim na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na insha Allahu tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake litaondoka tatizo hilo na utakuwa vyema na utakuwa uchagui kipi ule kipi usile, alimradi kiwe ni halali, kimehalalishwa kwa mujibu wa sheria na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Usikose kufuatilia darasa yetu ya kesho, sababu ya 8 ambayo tutaiangalia inayopelekea haya maumivu makali chini ya tumbo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atupe afya zilizokuwa bora na imara biidhnillah.